Hapo zamani, mzee mmoja alisambaza uvumi kuwa jirani yake alikuwa mwizi. Matokeo yake, yule kijana alikamatwa. Siku chache baadaye, yule kijana aligundulika kuwa hana hatia. Baada ya kuachiliwa, yule kijana alihisi kufedheheshwa alipokuwa akielekea nyumbani. Alimfungulia mashtaka yule mzee kwa kusingizia. Wakiwa mahakamani, yule mzee alisema, "Ulikuwa ni uvumi tu, haujamdhuru mtu yoyote." Yule jaji, kabla ya kutoa maamuzi, alimwambia yule mzee, "Andika mambo yote uliyomsingizia kwenye karatasi, alafu ichane chane hiyo karatasi, na ukiwa unaelekea nyumbani, tupa hivyo vipande njiani, kisha uje kesho kwa maamuzi." Siku iliyofuata, yule jaji alimwambia yule mzee, "Kabla sijatoa hukumu, unatakiwa ukaokote vile vipande vya karatasi ulivyotupa jana ukiwa njiani." Yule mzee akasema, "Siwezi kufanya hivyo, vitakuwa vishabebwa na upepo." Yule jaji akamjibu, "Hivyo hivyo, uzushi unaweza kuharibu heshima ya mtu kiasi kwamba itashindikana kuirudisha tena." Yule mzee aligundua kosa lake na kuomba msamaha. Funzo: usimlaumu mtu kabla hujathibitisha ukweli. Maneno yako yanaweza kuharibu heshima ya mtu.